Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrend kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na madada Esma. Esma yeye sasa hivi anaenjoy sana maisha, anafurahia sana, anawacheka wale wote ambao wameachika, ambao sasa hivi mapenzi yao yamekwisha. Namzungumzia Diva the Boss. Naona hapa Esma imebidi amgusie kidogo baada ya kuwa leo taarifa zikisambaa kwa mitandao ya kijamii, tunaamka na habari ya kwamba Diva the Boss bana, yeye na mpenzi wake penzi lao limefikia mwisho. Na sababu anasema kwamba mwanaume alikuwa anamchiti sana, ana wanawake wengi, alafu watu wengine wanaenda mbali wanasema kwamba haipo romantic, alafu wengine wanasema kwamba sababu itakuwa ni Diva the Boss, kwa sababu Diva hajaandika wala kuweka wazi sababu iliyopelekea yeye akaachana na mwanaume wake, hajaweka wazi, ila tu amesema kuanzia sasa yeye ni single girl na hana shida na mwanaume tena, amechoka. Sasa mwanadada Esma yeye anakuambia mwaka huu maumivu anasikiliza tu kwa majirani, yeye anachobaki ni kuenjoy tu maisha, anakula maisha, sio ni mtu wa TikTok sana, ni mtu wa TikTok sana. Yani yeye hana, sio shida zake. Ni mrembo kweli, anavutia, lakini hana muda wa kuwa na mwanaume tena, hana muda wa kuwa na mwanaume. Yeye sasa kilichobaki ni kuenjoy maisha tu na TikTok zake, hana shida, sio shida zake. Hebu tuangalie kwanza hapo video ambayo ameweza kuiposti mwanadada huyu, alafu akaja akaandika caption hapa akiwapa pole na kwambia jamani, ambao mmeachwa twendeni tukaenjoy maisha. Sio muda wa kuumia tena kwanza kulialia, hebu twendeni tukaenjoy maisha. Tuangalie kwanza video.
Tukaenjoy kwenye safari ya bichi, kwenye gari na biba kulia zai kama wote kwenye safari ya bichi. Sikia mwenzenu kapigwa, wote mnakuwa masoja kwenye makini, usije ukalewa sifa tukajikuta tupo chini. Hivi sijasahau kitu, ngoja nichukue kali, tukifika nto beba pesa ya akiba, wenzako wakikuacha utachukua ya bichi. Jambo kubwa ni muhimu, ngoja nichukue picha ni post. Tambo weka juu, jichukue picha na wenzio.
Kama tuangalia video, mwanadada huyu akaja kusema kwamba jamani, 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 mlioachika wote twendeni bichi, mwenzenu na wasubiri tukaenjoy. Mlioachika wote kina Diva the Boss, kina Haji Manara pamoja na Rushaynah na wengine wote kina Kajala Masanja, twendeni beach tukaenjoy. Yeye sio shida zake this time, wala haumii kabisa. Wanasema kwamba hilo titi kifuani sasa, kama unatenda kunyonyesha dogi. Wanasema kwamba wacha makasiriko wewe mjinga. Wanasema kwamba mtoto wa kiume unamuonea wivu mwanamke, hivi kweli una akili? Wanasema mbona wewe una maoo makubwa utafikiri wasema na tako lako mbona kubwa sana hivyo, alafu unaongea unamwongea mwanaume, unamwongea mwanamke, wewe mwanaume unamwongea mwanamke, kweli una akili? Unasema kwamba sasa sensa ikirudiwa wanaume tunakuwa ni wachache zaidi, kwa sababu inaonekana wanaume siku hizi wanakuwa na akili za kike wengi. Sema da, nikiona posti zako ndipo naona umuhimu wa kuwa na mwanamke mzuri, haijalishi kichwani au ni ringi. Wasema jamani, naitwa Hai Singer. Okay, sasa kwamba uchukue kali tuone kitu gani Esma unahitaji kwenda kutoa maelezo kabatini. Wasema kwamba pesa za kishetani hazichukui raundi. Mshauri kaka yako afuate masharti, la sivyo atapotea. Wasema una bahati mdogo wenu Nasibu anavyo vipesa kidogo kakufungulia kiofisi kako, unapata muda wa kukua TikTok, vinginevyo ungekuwa muza kama kina Kajala Masanja. Kwamba wamshukuru Diamond kwa sababu ndo anawezesha unapata chochote, lakini ile duka la Esma kapambana yeye mwenyewe, labda alipewa mtaji, lakini unakumbuka hata kipindi kile alipokuwa kwa wale wanafamilia wa 2GETHER Online, kipindi kile Msizo alipokuwa anataka pesa nyingi kutoka kwa Diamond, akaandika hadi anataka andike proposal apewe milioni 200. Esma alimwambia mimi sijawahi kumuomba kakangu pesa, na hiyo tabia huwa sina na siwezi kufanya hicho kitu. Kwa hiyo inaonekana Esma alipambana yeye mwenyewe, sema tu jina la Diamond ndo limemkuzia brandi, yani kuwa kwamba ni dadake na Simba ndo limemkuzia brandi, biashara yake inaenda kama kawaida. Kwa kwamba mbona wewe ni mtamu hivyo jamani, alafu na mume. Kwa kweli wanawake wakiwa single wanapendeza kweli kweli.
Sasa mshikaji unapaja, ila nimetumia mbinu zangu zote za kivita ni kumiliki uwe sijui hata na feli wapi I say, ila nina imani upo muda sahihi na utafika tu wakati wa Mungu, inshallah utakuwa wa kwangu. Esma, nakupenda kweli kweli. Wasema ulivyogeuka nyuma bado kidogo ni cheke, ila Mungu kasimama nikashindwa kucheka jamani. Uko vizuri. Wasema kwa kweli, maana wewe ulivyoachika wewe vidole vyote kwako shenzi. Watu walikucheka wakakuona wewe ni mdangaji. Ushashindwa kudumu kwenye ndoa. Leo hii na wao yamewakuta, ni mwendo wa kuwakejeli pia na wewe. Sasa mashallah Esma, una miguu mizuri sana. We naye tuliza kinanilu chako. Sasa miguu sasa kama matindi ya miwa. Wasema jamani, nimecheka ujue dada Esma, inabidi utoweke TikTok kwanza mara moja, maana naona umechachuka kweli kweli dada wewe. Wasema nakupenda wewe dada, natamani hata nikuoe na nikupe nyumba ya urithi niliyoachiwa na mama yangu. Wasema kwamba basi tu huyu mwanamke ni mzuri sana dada Esma, hapo ndo napotamani kuwa na mwanamke mzuri na mwenye mvuto kama wewe kwa kweli, umeumbwa umeumbika. Wasema kwamba kaimba nani jamani, vijana wanakuja na mende ni maakili mashallah, wako vizuri. Nasema kila nikimwangalia huwa namuona mwanamke fulani anaitwa Zuhura Simba, mnafanana kila kitu. Esma, mko vizuri kweli kweli. Sasa utaendaje bichi na kwako hamna electronics za kijanja? Wasema kwamba huyu naye hamna kitu, umebakiza tu midomo midomo tu Instagram na TikTok, lakini hauna chochote wewe cha kututisha sasa hii Esma. Nasema da, kumbe Esma ni chuma hivi jamani, unaachaje jamani wewe mwanamke, ningekupata mimi Mungu ndo angejua. Ngoja tu niendelee kuvumilia, ipo siku nitakupata tu. Wasema ndio walisema akikuwa ataacha, aliyekuwa mwenyewe sasa. Kwanza mvi anang'oa na anakupaka Maspa Black. Wameshazeeka lakini bado wanataka maisha ya kitoto. Wasema huyu dada ana kifua kibaya jamani, utazani kama anapashaga chuma, lakini kazaa na watoto wawili, kanyonyesha wadada wawili kabisa sasa hivi. Kwa lazima muonekano wake huo uwe hivyo. Unasema kwamba dada yangu ni mzuri, wewe ni mzuri sana. Kwa hiyo kwa chika imekuwa ni fashion, bora tusioane tu jamani, kila mtu ale upepo wake wa bahari kivyake vyake. Tumeona sasa hivi unaoa mwanamke leo, kesho haupo naye, si ni aibu tu? Nimetumia gharama nyingi, nimeoa kwa pesa nyingi, alafu unakuja kuniacha tu kirahisi, siwezi I say. Kwa sababu familia ya Simba hakuna hata mmoja aliyechovuka. Kwa sababu kwamba huyu naye tushakuchoka sasa. Wewe Esma tuliza, kitulize basi hicho na wewe naye kitulize. Unasema kani soni mganga wa kunipa ki sawa. Unasema Esma wa moto nitakuja kesho jamani, huyu mwanamke ni mzuri kweli kweli. Nampenda sana Esma, nakuelewa. Unasema kwamba haya bana Esma, ila wewe ni mzuri kweli, una mapaja mazuri ya kuvutia. Unawatega wanaume, utatuchukulia wanaume zetu. Esma, kuwa makini sana usije ukachukua wanaume zetu bwana. Hizo ni comment za watu. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini tutapita nayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuja kila tunapata zote ambazo sisi tunapita nazo daily.